Na unaweza ukachagua vitu viwili katika kushangilia soka. Unaweza ukaupenda mpira kutokana na matokeo yake, lakini pia unaweza ukauchukia mpira kutokana na matokeo yake. Kwa nini nazungumza haya? Ni kile ambacho kimepata kuonekana katika michuano ya kombe la dunia kwa timu za taifa za Afrika, kwa maana timu zinazotokea barani Afrika. Tumepata kushuhudia Cameroon akitoka nje ya mashindano haya, lakini pia Morocco yeye ndiye amesalia na akibeba bendera ya Afrika, akibeba matumaini ya Afrika. Senegal wao wametoka, Simba wa Teranga na wengine ambao walipata kuwepo kama vile Tunisia pamoja na Ghana. Hii ni LK Plus TV, tunakwenda kuzungumza na mchambuzi DOMINICK SALAMBA apate kutuambia labda kipi amepata kukiona kwa baadhi ya timu za taifa ambazo zimepata kucheza hatua ya 16 bora na zile ambazo zimeendelea kuwepo hadi sasa, ikiwemo Morocco ambao wao wanakwenda kucheza dhidi ya Spain. Mimi ni kwanza kabisa heshima yako.
Salama ndugu yangu, karibu sana.
Shukrani sana, nimeshakaribia.
Ndio.
Na tunakwenda kuzungumzia masuala mazima ya kombe la dunia. Wawakilishi pekee waliobaki hivi sasa ni Morocco ambao wengi wanakwenda kuwatazama kama ndio wameibeba Afrika baada ya kushuhudia timu za taifa kadhaa zimekwisha kutoka katika bara la Afrika na kwenda pale Katari kwa ajili ya kushiriki, lakini wameishia katika hatua ya 16 bora. Labda wapi baadhi ya timu ambazo zimeferi, tukianza na Senegal jana dhidi ya wapinzani wao ambao walipata kucheza?
Kwa upande wa mechi jana ya Senegal dhidi ya England, nafikiri ni approach ambayo walimu wote wawili walikuwa wameingia nayo, lakini pia na ukomavu katika vikosi viwili na matumizi sahihi ya nafasi hasa ya mipira ya kushtukiza. Ukiangalia kwa maana ya qualities, kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, hapana shaka Senegal walikuwa na quality nzuri, lakini approach ambayo walikuwa wameingia nayo ndio imekwenda kuwasababisha wapate kile ambacho walikipata, kwa sababu Waingereza walijua kwamba wakisema kwamba waruhusu kuchezea mpira, waruhusu maarifa binafsi, pengine wangekuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo walichokifanya, wakaamua kukaa nyuma na kuweza kuwashtukiza Senegal, wakiamini kwamba wakienda kushambulia in numbers na kama watafanya makosa wakiwa wana move kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kushambulia eneo la katikati, obviously watakuwa na namba kubwa katika eneo la adui, na wao wakipata mpira patakuwa pana mianya ambayo itawaifanya waweze kuitumia. Ndio ukiangalia magoli yote matatu yamefungwa kwenye mipira ya counter attack baada ya kuwa Senegal wanakwenda kushambulia, lakini mashambulizi yao yalikuwa hayafiki mwisho. Ukikamata mpira unakuta Waingereza wana watu ambao wana uwezo mzuri, wakina Saka wale, wakina Foden, watu ambao wana uwezo mzuri wa kudribble, lakini pia kupiga pasi zenye usahihi, kwa sababu siku zote ukitaka kucheza mpira wa kasi hakikisha kwamba unakuwa una accuracy ya kuweza kufanikisha mashambulizi yako yanafika mpaka mwisho. Kwa hiyo nafikiri approach ambayo walikuwa wameingia nayo ndiyo imeenda kuadhibu. Mpira waliutawala wao, walicheza vizuri, lakini mwisho wa siku waliadhibiwa katika nafasi tatu ambazo walikuwa wamefanya makosa, hasa kushindwa kukamilisha mashambulizi yao. Lakini kitu kingine, swala zima la umakini kwenye kutumia nafasi. Kipindi cha kwanza ambacho kinaanza, kila mmoja aliamini kwamba Senegal mpaka half time wangeweza kupata bao. Wametengeneza nafasi kama tatu ambazo zilikuwa ni za wazi pengine kuliko hata mazingira ambayo wao waliweza kuadhibiwa, lakini kukosa umakini, kukosa experience, wanashindwa kutumia nafasi. Lakini pia ubora wa kipa wa England, kwa maana unamzungumzia Pickford, na wenyewe uliwafanya Waingereza wawe kwenye hali nzuri ya kupata matokeo. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba bado hao wenzetu wamekuwa wako bora, wana wachezaji ambao wamekulia kwenye misingi mizuri ya soka, ndio maana wakifika kwenye michuano kama hii userious na kuongeza kasi ya kujituma kuna wafanya waweza kutubiti. Ukiangalia hata Cameroon anakwenda kutoka ni kwa sababu tu ya kushindwa kutumia nafasi kwenye mechi yake ya kwanza dhidi ya Uswisi, mechi ambayo alikuwa ameitawala sehemu kubwa ya mchezo na pengine watu wategemea angeweza kupata ushindi mkubwa, anakuja anapoteza kwa mechi ya kwanza. Mechi yake ya pili anakwenda anatoka sare, ni mechi ambayo alikuwa na uwezo kupata matokeo, mwisho wa siku anakuja kumfunga Brazil na inashindwa kumsaidia. Nani kwa upande wa Tunisia utakuwa ni shahidi, ameenda vizuri, anaweza kuja kumfunga Ufaransa, anatoka sare, anakuja anapoteza. Kwa hiyo bado tunakosa umakini, tunakosa matumizi mazuri ya nafasi, lakini pia tunakosa mbinu sahihi za kuweza kushindana na hao wenzetu ambao kimsingi wametuacha kidogo kwenye swala zima la soka.
Na lakini nje ya hapo wawakilishi wengine ambao wamesalia ni Morocco ambao wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Spain. Huenda Morocco akatoboa mbele ya Spain.
Ukiangalia toka mwanzo wa mashindano, Morocco ndio timu pekee ambayo imeweza kuongoza kundi ikiwa na alama nyingi. Nafikiri ndio timu pekee ambayo imevuna alama 7 kwenye kundi katika michuano hiyo toka, yani katika makundi yote ukiangalia. Na wamekuwa wana qualities nzuri, wametengeneza uwiano ulio sahihi. Wanapokuwa wana mpira unaona wanacheza kama timu, wanapokuwa wanashambuliwa unaona wanatafuta mpira kama timu, lakini pia wana matumizi mazuri ya nafasi, wanatumia energy, pace yao ni kubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika kwenye mazingira yote ya kiwanja, lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo imewazidi experience. Unapozungumzia Uhispania ni miongoni mwa hawa ni mabingwa wa dunia mwaka 2010. Kwa tayari wameshachukua ile kombe, lakini ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanikiwa sana kisoka. Ligi yao kwa maana ya Hispania ni miongoni mwa ligi bora duniani, lakini wana wachezaji ambao wanang'ara kwenye maeneo yote ya dunia. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo lazima uwe na kitu cha ziada. Yaani haishii tu kuwa na qualities nzuri, haishii kuwa na mipango mizuri, ni lazima uwe una focus na determination kubwa kuhakikisha kwamba ufanye makosa hata sekunde moja ili kuhakikisha kwamba unakwenda kulinda mazingira yako. Ni kama ambavyo imetokea kwa mechi ya jana. Ukiangalia, yani ukiangalia ile mechi ukaanza kufanya yani tathmini yako, assessment, unagundua kwamba kwenye kila maeneo Senegal walikuwa kwa bora, lakini ni makosa matatu wanayafanya, wanakwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya leo kwa maana ya nani Morocco wanatakiwa wawe wana ya kesho wanatakiwa wawe wana nguvu kubwa na asa kwenye kulinda vizuri, lakini pia kwenye kutumia nafasi. Hizi mechi inatakiwa nafasi yoyote unayoipata hakikisha unaitumia kwa 100%. Ninakumbuka bado jana endapo kama Senegal wangefunga lile goli ambalo Pickford alisave ule mpira, pengine hali ya mchezo tayari ingebadilika. Kwa hiyo unapopata nafasi uweze kutumia. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Morocco wana timu nzuri, lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo katika msimu huu Spain hawako vizuri sana. Bado hawana uwiano mzuri kwenye kushambulia na kulinda. Ni wazuri ukiona shambulia zaidi, lakini kwenye kulinda wana mapungufu. Lakini hizi timu za wenzetu kidogo wanakuwa wanabadilika kutokana na opponent. Ukimwangalia England ambayo tukimwangalia mechi zile za kwenye makundi, amekuwa tofauti kabisa na kwenye mechi hii ya mtoano. Kacheza tofauti kabisa. Kwa hiyo napenda kuona kwamba itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, lakini mwisho wa siku kwa kile ambacho Morocco wameanza nacho, naamini kwamba wanaweza kufanya jambo, ingawaje sio rahisi. Lazima waongeze kasi, maarifa na uwezo zaidi kuhakikisha kwamba at least wanapata matokeo.
Umepata kuzungumza swala la kutumia nafasi, lakini nje ya kutumia nafasi, labda kwa timu za taifa za Afrika ambazo zinatokea katika bara la Afrika, kipi cha kujifunza katika michuano hii iliyofanyika Qatar?
Mimi kwa ujumla wake sio tu michuano hii na mingi, shida ya kwanza ni kujitoa. Unajua ukiangalia wachezaji wetu wengi kwenye bara la Afrika ndio ambao wanafanya vizuri huko Europe na sehemu nyingine. Kwa maana ya talents, tuna talents nyingi sana ambazo tuko nazo. Yaani kwa maana ligi hizi zote kubwa zinabebwa na watu kutoka Afrika. Ukizungumzia Ujerumani, ukija Uingereza, ukienda Italy, ukienda huko Spain, ukienda huko nani France, kote kuna Afrika ambao wanafanya vizuri. Lakini kile kiwango ambacho wanakitumia kwenye kupambana wakiwa kwenye vilabu vyao hawakitumii kwenye timu zao za taifa. Pengine labda mazingira yetu, miundombinu yetu, jinsi ambavyo tuna hizi timu za taifa ambazo zinaweza kuhudumiwa, lakini pia na hata hali ya kiuchumi, wanaamini kwamba pengine endapo ukitumia nguvu kubwa, ukipata majeraha, utakwenda kuathiri kile ambacho kinakufanya uweze kuishi, kwa sababu kwa timu ya taifa hakuna mshahara, kuna posho, ni mechi 7 tu kwenye World Cup. Kuna mechi 7, baada ya hapo unaendelea na maisha mengine, ni mwezi mmoja. Kwa hiyo wanategemea kwamba niko Uingereza, niko Ujerumani, niko hapa ambako nina mkataba wa miaka 2, miaka 3, mshahara wangu ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia kufanya washindwe kujitoa kwa 100% tofauti na hao wenzetu ambao wanatoka kwenye mataifa makubwa, ambao wao wakiingia wanathamini sana timu zao za taifa. Sehemu ya kuweka mguu ataweka mguu, sehemu ya kichwa ataweka kichwa vivyo, kwa sababu watu ambao wanapambana wakiamini kwamba ndio mafanikio pekee ambayo yanakwenda kubeba mataifa yao. Kwa hiyo kubwa ni kuongeza hali ile ya uzalendo, kuongeza hali ya kujituma na kupambania pasipo kuangalia mwisho wa siku unapata kitu gani kama wewe. Kama hiyo hali tutaweza kuitengeneza, na nafikiri hata Samuel Eto'o ameanza kwa upande wa Kameruni, ameanza kutengeneza mazingira mazuri, amezungumza kwa baada ya miaka michache ijayo watakuwa ni miongoni mwa mataifa makubwa, kwamba anataka hakikisha kwamba Wakameruni wao wanatamani, yani iwe ni ndoto ya kila Mkameruni kuhakikisha kwamba anapambania timu yake ya taifa, hali ambayo katika miaka ya nyuma huko sana, miaka 90 ilikuwepo, lakini hapa katikati mambo ya hivi vyama vya soka, migogoro na nini yalipelekea watu kuto kupenda kutamani kucheza kwa timu za, yani kwenye timu zao za, yani za taifa. Wakati mwingine mtu wa miaka 28 anaomba kustaafu kucheza timu ya taifa ili atatumikia klabu yake. Kwa hiyo ukiona hizo dalili, maana yake kuna hiyo shida. Kwa hiyo mashirikisho ya barani Afrika kwenye hizi nchi yani yatengeneze muundo ambao na serikali zao, muundo ambao utafanya watu watamani kwenda kufia timu zao za taifa ili wafanye kitu. Lakini kwa maana ya uwezo, mimi nikiangalia tuna nafasi, tuna timu nzuri. Kama leo hii ukiangalia ubora ambao anao Kameruni, ubora ambao anao Tunisia, hawa ni watu ambao wako bora. Leo hii timu kama Poland anaingia tu 16 bora. Je, Poland anaweza kufikia nani ubora wa Kameruni? Unagundua kwamba hakuna, kwa maana ya uwezo mtu mmoja mmoja, isipokuwa wana mbinu nzuri, wapo kama timu na wanajitoa. Kwa hiyo kubwa ni kujitoa, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki ya kuwafanya waamini kwamba sehemu pekee ambayo itakwenda kuwafanya waweze kukubalika na kutambulika ni kwenye timu zao za taifa.